wa Afrika hatuna uwezo wa kumiliki au uwezo wa kutengeneza mashine inayothibitisha kuwa muhusika ana kiwango fulani, isipokuwa baadhi ya hospitali aidha taasisi au hospitali, lakini wanamiliki mashine hizo na waweza kabisa kuweza kutoa ufafanuzi mzuri kuhusu hicho ambacho kinachotakiwa kudhihirika au kutajika au kufahamika kwa muhusika. Wenzetu wanasema kuanzia 400, kipindi kilichopita wakubwa wa dunia walipanga CD4 350. Chini ya 350 mgonjwa anatakiwa kuanza dawa kwa sababu kinga zake ziko chini, kwa sababu ni kuanzia 400, 450 hadi 1500, 600, 700 na kuendelea. Sasa itakapotokea mgonjwa ana kinga 250 au 200 kamili, lakini asumbuliwi na malaria, asumbuliwi na magonjwa nyemelezi yanayoleta utambulisho kuwa mtu huyu ni HIV positive. Maana yake unaweza ukawa na jeshi dogo lakini likawa imara. Ndio maana mwili wa muhusika uko salama kwenye figo, uko salama kwenye ini na vinginevyo vyote viko sawa, kwa sababu ana jeshi madhubuti. Ndio maana hakuna kinacholeta madhara katika mwili husika. Sasa kama hivyo ndivyo, na mtu huyu akiwa na miezi 6, akiwa na mwaka mmoja, hatumii ARV, maana yake tumeweza kumfanya au ameweza kujilinda vizuri, na njia hiyo ni bora akaitumia kwa sababu ni njia salama na ni njia bora zaidi. Tatizo ni mitazamo. Kila mtu ana mtazamo wake kutokana na kile anachokiamini au kile alichofundishwa na alichokielewa. Lakini muhusika ana kila sababu ya kuwa na maamuzi bora, ni njia ipi apite na endelee kuwa salama zaidi. Ni njia ile ambayo alikuwa anapita zamani au ni njia mpya ambayo imemfanya kuwa salama kwa kipindi labda cha miezi 6,